Jina langu naitwa Deodatus Orota, ni mkuu wa chuo cha VETA cha mkoa wa Dodoma. Nimesimama hapa kwa furaha kabisa. Kwanza kabisa kwa niaba ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi na chuo cha mkoa cha VETA cha Dodoma, tunashiriki Nane Nane, lakini pia kwa kundi maalum la taasisi ya Wanawake na Samia, ambao sisi kama chuo cha VETA cha mkoa cha Dodoma tunafanya programu maalum na taasisi ya Wanawake na Samia kwenye programu zipatazo 7, ikiwemo ushonaji, upishi, usafi, huduma kwa wateja, lakini pia ususi pamoja na ushonaji. Ninayo furaha kubwa hapa leo kueleza kwa kifupi ni kwa namna gani chuo cha VETA cha mkoa cha Dodoma tumefanikiwa kuwafikia jumla ya wanawake 780, na malengo yetu sisi ni kuwafikia wanawake wapatao 3,000 wa mkoa wa Dodoma. Na hivi tunavyoongea hapa wanawake wa taasisi ya Wanawake na Samia mkoa wa Dodoma wameweza kunufaika katika programu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hivi sasa wanawake wanaweza kushona, wanaweza kupika, wanaweza kuandaa bidhaa mbalimbali za pastry na bakery. Na niwakaribishe tu pia wanawake wengine wa mkoa wa Dodoma kuweza kutumia fursa hii ambayo sisi kama VETA Dodoma tunaitoa kwa kundi hili la Wanawake na Samia. Lakini pia sambamba na hilo, chuo cha VETA Dodoma tunazo programu zingine nyingi ambazo tunazitoa. Tuna programu pia za wasichana wanaotoa huduma majumbani. Kwa hiyo tunawafikia makundi kama hayo pia. Lakini pia tunawafikia wasichana ambao wanaweza wakajifunza programu mbalimbali za ususi pamoja na makundi mengine mbalimbali. Na hivyo basi ninapenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha chuo cha VETA cha mkoa cha Dodoma ili muweze kutumia fursa hii adimu kwa ajili ya kujifunza programu hizi, na tunazo programu ambazo tunazitoa kwa gharama nafuu kabisa.
Esther David Kimweri, mimi ni mwenyekiti wa Hamasa mkoa wa Dodoma, lakini vile vile ni mwenyekiti wa wenye viti Hamasa Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa si kwa ajili tu ya kuonyesha maonyesho, lakini sisi kama wanawake na Samia au mimi kama mwanamke na Samia mkoa wa Dodoma nimenufaika na mafunzo ya VETA kupitia mafunzo ya food production, nikiwa namaanisha mapishi. Kama mnavyoona mimi kwa mfano mimi muhusika nimenufaika, nimejua jinsi ya kutengeneza viungo mbalimbali, viungo vya chai, viungo vya pilau, yani viungo vyote. Sawa, kuna asali, kuna kutengeneza keki, vyote hizi zote hizi ni bidhaa zangu ambazo nimetengeneza, lakini vile vile imenisaidia mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa tu yani sijui kufanya mambo mengi, lakini kwa sasa hivi nimeelewa na ninajua kutengeneza vitu vingi na ninapata oda. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea hizi kozi wanawake au fursa kwa wanawake na Samia. Na si Dodoma tu, hii fursa ni kwa wanawake Tanzania nzima na ni bure kabisa mafunzo haya. Lakini kupitia mkurugenzi mkuu wa VETA pia tunamshukuru kwa kuliona ili kwa wanawake na Samia. Kwa kweli ametusaidia wanawake. Sasa hivi hakuna kukaa nyumbani, kama mnavyoona tuko hapa, sisi ni wawakilishi, lakini wapo wenzetu nyuma ambao wamenufaika na mafunzo haya yanayoendelea.
Jina langu naitwa Fatuma Madidi, mimi ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia. Wanawake na Samia ni umoja ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati huu na sasa hivi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kupitia mafunzo yanayotolewa na vyuo vya VETA. Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fursa hii ambaye ameitoa yeye mwenyewe akishirikiana na mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anthony Kasore, ambaye yeye aliona kwamba kuna ipo umuhimu na ipo sababu ya kuwainua wanawake ili waweze kujitegemea. Kupitia mafunzo haya wanawake wataweza kujiajiri, kuajiri wengine na kuajiriwa. Mpaka sasa hivi takriban zaidi ya wanawake 10,000 wameshapata mafunzo haya kupitia vyuo mbalimbali. Takriban vyuo 80 ambapo viko Tanzania bara vyote vinatoa mafunzo haya. Lakini mafunzo haya yatatolewa katika vyuo vyote 80 ambapo vinatoa mafunzo haya kwa vyuo vya VETA. Tunamshukuru muasisi wa Wanawake na Samia Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, ambaye yeye ndiyo mwenye wazo hili chanya. Aliona ipo sababu ya kwenda kuongea na mkurugenzi wa VETA. Kwa hiyo wazo hili ni la kwake yeye. Mimi naomba niseme kwamba wanawake wanaendelea kupata ujuzi VETA na unaenda kuwainua. Ile hali ya kuombaomba na hali ya kuwa maskini inaenda kuondoka.